Sisi upande wetu kwa block yetu hatuna shida. Tulishalipiwa pesa, tumetayarisha mashamba na tuna hekta 19,000, 9,000 acres, 19,000 acres ambazo tumeshatayarisha, na kilio chetu ni kwamba tumekuja kujua ni sababu gani tangia miaka hiyo yote 12 hatujafanyiwa kazi, na tulishatayarisha mashamba, pembejeo zote tunazo, tunazo kila kitu ambazo zinahitaji upande wa kilimo. Kwa hiyo tunasubiri watuambie ni lini, ingawa leo wametuambia kwamba ni 3 days watakuwa wametupatia majibu, lakini tunahimiza serikali pia wawe na uwezo wa kusukuma ili wananchi waweze kupata kazi. Hiyo kazi tutanufaika kwa sababu vijana wa bodaboda watapata kazi, pia hatutakuwa na njaa, hata ng'ombe mifugo ambayo tumefuga hawatakuwa na kiu ya maji kwa sababu maji itakuwa inapita katikati yetu, tunachukua tunalisha mifugo.
We are left behind. The people of Boda Boda, they have a lot of work down here because they can ferry the goods from the farm to the office here. So as the Makala Kanyarwanda people, we are also hereby demanding for the water so that our women, our mothers who are toiling from our area coming to this place to find a nearby source of income. This irrigation that was brought down here has given a improved livelihood to, for example, Nyakweri. If you sit in Nyakweri today, it is not the Nyakweri that we used to know. If this could also come to our area, we know Wathonger too will benefit from the such irrigations. So we don't just need water for farming, but we need it for economic growth too. We need it for infrastructural improvements. So our grievances today to the manager of Lower Kuja Irrigation Scheme, please come out clearly today. Tell us when and how we are going to find our water and when we are starting our...
It has caused us a lot of famine and hunger. It has our level of growth, our livelihood has deteriorated so much because what really happened in 2000 when El Nino came, we were used to irrigating our plots with water pumps some time back. And when the disaster of El Nino came, the main channel of River Kuja migrated several kilometers away, about 15. And we are left to be using shallow ponds as the livelihood of how we can get water to irrigate our regular horticultural plants. So as we speak now, we are economically backwards, and therefore we need what can bring us up, because that area can sustain a total population of 100,000 people in agriculturally.
Challenges in terms of financing and in terms of court cases that have been with us for some time. You know, this project is a project that is funded by the government of Kenyan money, and so it depends with the availability of the funds. But I am sure that in the near future, we will be able to reach Block 7 and Block 8. In the past 2 years, we are all aware that there had been a poor picture that the farmers of Lower Kuja Irrigation Scheme did not want the project. But when we see farmers coming to demand for the services like this, it's good, because nowadays the government of Kenya, with the limited resources, services are offered, are demand driven. So by the fact that they have come, it's showing that the farmers are willing to go into.
Kama barua. Come here as friends. Tupate hii mradi itufikie, tuweze kuvuna ili tuzuie njaa. Nafikiria kwa ufupi ni kwamba tumekuja kuuliza ni vipi. Nakumbuka vizuri kwamba tulikuwa na Madam Nyawira ambaye aliongoza kundi ambalo lilikuwa likitafuta maoni.
Excuse me?
Pia kama wananchi katika divisheni ya Mheshimiwa, lengo letu kuu la kuja hapa.
Na sio mabaya.
Imefanya nchi iseme kwamba kuna shida itafanywa. Bwana manager, kwa sababu nimetambua ndio wewe ndio unasikilia jukumu la wakati huo mpaka sasa karibu miaka 11 watu wa sehemu hiyo hawajapata kunufaika na mradi wa Lower. Na wewe na watu wako. We are part of Lower Kuja Irrigation Scheme. Maji itafikia lini? Tunataka majibu, na kama wewe mwenyewe hutakuwa na jibu, basi itabidi balo labda singetaka niseme, kwa sababu sioni kama labda inagusa sana, kwa sababu.
Ya basi.
Na Basil si pia anafanya tu the same thing. Kwani yeye ni tofauti?
Ninataka.
Hebu hata nitembee pale niongee na wale nisikie. Si tutaanza tu.
Puroga ochele? Oo. Aneni ga town.
Kwani nikuulize, nini husumbua noma?
Si ndio unaona tulienda tukakutana na watu wengine wa bei rahisi. Mwenye nilikuwa naongea naye jana. Sasa unajua kuna juzi.